Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, kwa kifupi amenitendea makuu. Sijui kwa nini mimi, lakini ndiyo imekuwa hivyo. Asante sana Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa sana juu yangu. Najua nimetumikia katika nafasi ya waziri wa fedha na mipango kwa miaka 5. Na wakati ninasoma hotuba ya bajeti kwa mara ya 5 tarehe 11 Juni mwaka huu, nilikuwa nimewaaga Watanzania. Nilikuwa najua kwamba nimetimiza wajibu wangu. Sasa pengine atakuja mwingine, lakini bado Mheshimiwa Rais umenipa imani kubwa sana. Lakini imani inaenda na wajibu. Wajibu kwako na serikali yako, wajibu kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, ninakuahidi wewe pamoja na waliokushauri kuniteua tena, ninakuahidi utendaji uliotukuka. Najua pamoja na kuwa tumefanikiwa kuifikisha Tanzania yetu kwa nchi yenye hadhi ya kipato cha kati, bado huko nilikokwenda kwenye kampeni, Mheshimiwa Rais, umaskini bado ni mkubwa. Bado tunahitaji kufanya kazi kwa bidii kuwatumikia watu wetu. Fursa zipo nyingi na inawezekana kabisa ndani ya kipindi kifupi, na mimi naamini ukiwa bado umekalia kiti chako Mheshimiwa Rais, inawezekana kabisa tukawa Tanzania ikawa nchi yenye hadhi ya kipato cha kati, lakini kwa kiwango cha juu, yani upper middle income country kwa lugha ya Kiha. Mheshimiwa Rais, naomba pia niwashukuru wote ambao walikushauri kuniteua tena. Naomba kuwashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kiliniteua kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kule kwetu Buhigwe kwa nafasi ya ubunge. Na Mheshimiwa Rais, nawashukuru pia wananchi wa Buhigwe ambao wamenichagua kwa kura nyingi sana kuwa mwakilishi wao bungeni. Lakini kumalizia shukrani zangu, naishukuru familia yangu wakiongozwa na mke wangu Mbonimpaye. Wamekuwa ni msaada wangu mkubwa kwa sala na mapenzi nyumbani. Nilisema wakati wa bajeti kuu ya serikali, mama huyo ameendelea kunipa raha na utulivu nyumbani, na nina hakika kwamba ataendelea hivyo ili niweze kufanya kazi hii ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, naomba niseme mambo mengine mawili. La kwanza, tarehe ile 11 Juni Sikuwa najua kwamba najitwika msalaba. Nilisema maneno machache ya kuwaaga Watanzania wenzangu, na nilisema kwamba yeyote atakayeteuliwa katika nafasi ya waziri wa fedha na mipango, moja, ajinyenyekeze kwa kuwa na hofu ya Mungu. Lakini nilisema asimamie maslahi ya taifa na haki za wananchi wanyonge. Nilisema pia mtu huyo ashinde vishawishi vya rushwa. Lakini nilisema pia azingatie sheria na kanuni ambazo zinaongoza ukusanyaji wa mapato ya serikali, ukopaji wa mikopo, ugawaji wa rasilimali fedha na kusimamia ugawaji wa hizo rasilimali bila kuyumba. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nilisema mtu huyo lazima afuatilie mwenendo wa uchumi wa taifa na dunia na afanye hivyo kwa umakini. Lakini pia nilisema ni muhimu mtu huyo ashirikiane na kutathmini ushauri ambao anapewa na wataalamu ndani ya serikali na taasisi zake. Na nilimalizia kwa kusema huyo waziri wa fedha afungue masikio yake kwa mahitaji ya sekta binafsi na ushauri wa bunge. Mheshimiwa Rais, sikuwa najua kwamba sasa hiki kisu hiki kumbe umenikabidhi mimi mwenyewe ili nijikate mwenyewe. Ninakuahidi tena Mheshimiwa Rais, wewe na Watanzania wote, nitachapa kazi na nitayaishi hayo niliyoshauri wakati huo. Lakini la pili ambayo ningependa kusema Mheshimiwa Rais, hotuba yako ya kuzindua bunge la 12 juzi ilikuwa ni hotuba ya karne. Ni mwongozo thabiti ya sisi wateule wako jinsi ambavyo tutende kazi ili kutekeleza matarajio ya wananchi wa Tanzania. Sitayasema yote, lakini ni kuahidi kwamba nitasimamia nidhamu ya watumishi wa wizara ulionikabidhi na taasisi zilizo chini yake. Na kwa hiyo uzembe, wizi na ubadhirifu wa fedha za umma, hilo nitalitilia kipaumbele cha juu. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema nilipokwenda huko kwenye kampeni, bado unaona shida kwenye miradi ya maendeleo, kuna tatizo kubwa, bado tunaibiwa. Kwa nitakwenda kuyasimamia nchi nzima ili tuokoe fedha za hawa wanyonge zifanye kazi yake. Na hawa wazembe, Mheshimiwa Rais, madamu umenipa kisu, niseme mbele yako, watupishe mapema, kwa sababu huo mzigo ni mkubwa sana. Huko kwingine nimesema kazi hii ni gunia la misumari. Kwa hiyo watupishe, tutende kazi, nchi yetu isonge mbele. Mheshimiwa Rais, katika hotuba zako zote mbili, ile ya kuzindua bunge la 11 na hili la 12, umeweka mkazo kwamba serikali yako ifanye jitihada zaidi kukuza uchumi, ikiwa ni pamoja na mapato ya serikali. Ni kuahidi Mheshimiwa Rais, nitalisimamia hili, tukusanye mapato zaidi ya serikali kwa ubunifu zaidi. Lakini pia matumizi ya serikali, kama nilivyosema, ni eneo ambalo bado yapo matumizi yasiyo na tija, na hili hatuwezi kuacha likaendelea. Kwenye sekta ya fedha, ulisema wazi kabisa kwamba ni muhimu Watanzania zaidi waweke fedha kwenye mabenki yetu, na huko ndio tutapata nguvu ya kusukuma maendeleo ya taifa. Na hilo nalo Mheshimiwa Rais, nitabeba hotuba yako wakati wote kuhakikisha kwamba tunayatekeleza ipasavyo. Lakini ulisisitiza pia kuhuisha majadiliano kati ya Wizara ya zote na serikali nzima na sekta binafsi, maana uchumi kwa kweli ni sekta binafsi. Kwa hiyo hili nalo nitajipanga upya ili zamu hii sekta binafsi kweli ipate nafasi yake katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia umesisitiza sekta nyingi za kipaumbele, hususan kule kwenye kilimo, mifugo na uvuvi waliko wananchi wetu wengi, lakini pia fursa tele kwenye utalii, madini na umuhimu wa kuendeleza kasi ya kujenga na kuimarisha miundombinu yote. Mheshimiwa Rais, napenda nikuhakikishie tena mbele ya hadhara hii na Watanzania wanaofuatilia tukio hili, vita vya kiuchumi ni halisi, na mimi nakuahidi nitakuwa askari wako hodari kwenye vita hii ya kiuchumi. Na muhimu sana ni kwamba mapato ya taifa lazima yaongezeke. Ya kwenda kuombaomba, Mheshimiwa Rais umetufundisha, na mimi nimesema mara nyingi, nimeshachoka kuomba, na inawezekana kabisa, fursa zipo tele za kuongeza kasi ya maendeleo ya mama Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize, nichukue fursa hii kuwaomba sana viongozi na Watanzania wenzangu, kwa ajili ya vita hii ya kiuchumi, kila mmoja ahakikishe kwamba analipa kodi ipasavyo, na ninawaasa watendaji wenzangu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mapema, na maandiko yanasema tutoze kodi kama ilivyoamriwa, tusitoze kodi kwa ziada au kuweka mfukoni. Kwa ninawaomba sana Watanzania wasikie, hatutashinda vita hii ya uchumi, lakini waziri huyu aende bado kwenda kupiga magoti kuombaomba huko. Inawezekana kila mtu akitimiza wajibu wake. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ndogo ya kusalimia, niliomba niseme hayo. Ninashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu aendelee kukubariki na kukulinda, aibariki pia nchi yetu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.